Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz.
Una contain elimu 5% tu. Lakini kwa nini elimu isi approach hii system yao? Inakatazwa kuiapproach hii system ili ikaja kwenye fomu sasa, lakini bila kuichakachua. Maanake ukisema uitoe uilete huku shuleni, ukiichakachua akirudi kule haitafanya kazi. Nafikiri mnajaribu kunielewa. Nafikiri naweza kuwa nawatoa kidogo kwenye mada, lakini nafikiri mnajaribu kunielewa kwamba chuo cha CBE leo mkianzisha mtaala wa madalali mtakosa kweli wanafunzi? Manake madalali ndio wana contain ajira kubwa sasa hivi, na ni ajira kabisa kubwa mno, lakini haimo kwenye mitaala na watu wa NECTA sijui kama wanaikubali. Lakini tutafanyaje? Imo na madalali kweli ndio wanaofanya kazi nzuri sana. Nafikiri hata nyewe kuwaletea wanafunzi baadhi ya vyuo mnaletewa na madalali, sio? Sasa kama dalali anakuletea wewe wanafunzi, wewe kwa nini hutaki chuo cha madalali kiwe kwenye mitaala yako? Na kumfundisha dalali ni rahisi zaidi kwa sababu yeye hahitaji cheti, maana haendi kufanya kazi kwa mtu. Yeye akiona ameelewa, mwacha aende. Alafu wewe utapata wanafunzi wazuri mno. Mtu analipa anasema nimeelewa, niache niende, si bora? Wala hata kukomplainia nafasi ya ajira ipi? Maanake yeye amekuja kwake, wewe umfundishe, bwana unaanza udalali sasa, itabidi uwe na dare, unaandika, unafanya photocopy ya document ulizo, unaelewa location, unasema nyumba hii imelipiwa mpaka tarehe fulani. Yani at least unamsaidia yeye dalali kuwa up to date. Nafikiri inaweza ikasaidia sana kupanua wigo wetu wa elimu hasa kwenye vyuo. Maanake najua complaint ni kubwa sana ya ajira, kweli ni kubwa sana. Lakini je, tuendelee na utaratibu ule ule? Yaani vyuo vizalishe vikaichonganishe serikali na watu waliotumia hela zao vyuoni. Si lazima mabadiliko tufanye tu, lazima, hatuwezi kukwepa. Hatuwezi kukwepa. Na somo lingine kubwa sana sasa hivi ambalo linatusumbua, nyie nafikiri ni mashahidi, ni somo la uelewa. Elimu mmeshatupatia, lakini kitu kigumu sana ambacho kinasumbua pote ni ishu ya uelewa. Sijui sasa kwa nyie watafiti mtafanyaje kuliweka wazi swala la uelewa. Manake mtu amesoma kabisa ila hana uelewa. Hapo ndio penye kazi kabisa. Manake huku mitihani kafaulu, degree kapata, kila kitu, hana uelewa. Tunakuwa kwenye kamati za viwanda na biashara, wanakuja wafanyabiashara Tanzania nzima kuja kuleta malalamiko mle ndani. Ukiyasikiliza yale malalamiko yanayofanyika, wanayolalamikia wafanyabiashara, yanatokana na vijana wetu kweli wamesoma ila hawana uelewa.
Mtu anasema anapeleka samaki au nyama au mchele Kongo, wanamuomba barua ya mionzi. Kweli sheria inasema unatakiwa uwe na barua ya mionzi, lakini mtu anayepeleka kweli bidhaa Kongo anahitaji barua ya mionzi? Maana yake Kongo viongozi wana kesi The Hague ya kula watu, si ndio? Nchi ina kesi ya kula watu inaweza kuhitaji barua ya mionzi si ndio? Maana wewe unaona kwenye TV kabisa kiongozi wa lebo yuko mahakamani anashtakiwa kwa kula watu, wanashtakiwa kwa kula nyani, si ndio? Sasa huyu anaweza kuhitaji kweli certificate ya mionzi, na huyu ni mtu kabisa kasoma na kakataa kutoa permit ya watu kuexport hiyo bidhaa. Sasa sijui kwenye chuo sasa mtafanyaje kwenye swala, yani mgogoro sasa hivi unaoona unaotokea kati ya serikali na wafanyabiashara sio sheria zenyewe, ni uelewa wa wale wanaofanya ile shughuli ni mpana kiasi gani. Na chuoni sijui sasa, waheshimiwa maprofesa mpo hapa na wahadhiri, sijui na watafiti. Nilikuwa najaribu kuongea kidogo na profesa hapa wa ushirika, nikamwambia kule kwetu Kahama tuna ugomvi kweli sisi na serikali, kwa sababu nyie mmetuletea swala la kulima tumbaku kwa kutumia mbolea na kupulizia dawa, lakini mnatuhimiza kwa maneno ya kisomi kwamba tumia mbolea, tumia dawa, lakini nyuma mmejibanza na wafanyabiashara wa mbolea na dawa. Yaani mnatutisha, si ndio? Kwamba usipotumia mbolea na dawa tumbaku yako itakuwa sio bora, lakini nyuma nyie mmejibanza tena na wauza mbolea na dawa. Sasa matokeo yake sisi tumekuwa slave. Yaani tunaenda kuuza tumbaku, hela yote inaenda na data za mbolea na dawa, lakini sisi tunaweza kulima tumbaku bila mbolea, bila dawa, tukapata grade ya chini tukauza, lakini ikawa zero cost. Kwa nini hamtaki? Si ndio? Mimi nalima na wanangu, si ndio? Naenda kulima na wanangu na ng'ombe zangu, sitaki mbolea ya kizungu. Mimi nataka nipate zao ambao liko zero cost, lakini sitaki 100%. Sasa kwa nini ukinikataza mimi naikataa na mimi elimu sasa. Nasema wewe kwa nini umekuja umejibanza na huyu mtu wa mbolea? Maana huyu anauza. Umekuja umejibanza tena na mtu wa benki. Sasa ina maana mimi nakuwa mtumwa, ni mtumwa anaenda utumwani amevaa na tai. Watumwa walikuwa wanakamatwa. Sasa mimi mtumwa unanipeleka kabisa utumwani, huku nimevaa na tai naongea na Kiingereza, itawezekana kweli? Kwa hiyo nafikiri wahadhiri labda mjaribu sana kulitizama kwa mapana. Kwa nini kuna conjection kubwa sana kati ya raia na suala la vyuo. Hata mnaona tukichangia bungeni, tukiliongea kwa undani, wananchi wanaingia ushabiki zaidi kwamba jamani, haya mabadiliko yatakuja lini ili na sisi tuone hasa faida inayotokana na elimu. Maanake mimi ni mfanyabiashara, mwanangu kumsomesha akalipwe 500,000 sasa na 20,000 au 18,000 kwa siku, mbona haingii? Lakini labda akitokea akawa mwizi au anakula rushwa kule anaweza akajenga. Sasa kumtayarisha, mimi natayarisha mwizi au mla rushwa kweli itawezekana? Yaani tumie gharama kubwa kuriski kwamba mwanangu akiweza kwenda kuwa mla rushwa au mwizi anaweza akatupa maendeleo. Sijui sasa, maanake hapo tu ndio panapo banana, na wananchi wanajaribu sana kuargue hicho. Hasa sisi ambao ni wawakilishi wa wabunge, wabunge tunaliona kabisa kwa wananchi. Ndio maana wakati mwingine tunajaribu kusimama. Lakini lingine kwa ajili ya muda sitaki kuwachukua sana. Najua wahadhiri na madokta na maprofesa ni lazima tukubali kuibishia elimu, kwa sababu juzi tulikuwa na dada hapa na watu wa Benki Kuu na watu wa Stock Exchange. Mimi nawauliza hivi, hili soko lenu la hisa walikaa Waingereza miaka 100 iliyopita kule Uingereza, wakaandika haya maandiko wakayaleta mpaka huku. Leo sasa kwenye uuzaji wa hisa wameingiamo na watapeli ambao Waingereza ni watu wema waliotayarisha hayo mawazo wakayaleta huku, lakini huku ndani kumeingia utapeli. Hamwezi kufanya mabadiliko na nyie bila kuwajulisha Waingereza, mkawa na muundo wa soko lenu la hisa tofauti, mkawa na hili la kwenu la international, Lakini tukawa na letu la loko likikataa baadhi ya taratibu za lile soko la Uingereza. Na nikatoa mfano kwamba mimi nimenunua share Precision. Precision inaondoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, ina viti 7 havina watu kabisa. Lakini mimi ninazo share za Precision, nikienda kuuza zile share kule kwenye stock exchange hakuna mnunuzi, mlango umefungwa. Kwa nini siruhusiwi kupanda ndege against share? Si ndio? Kwa nini sipande? Ili sasa na wewe unionyeshe, ila tu wewe unipige penalty kwamba ukitumia share kwenye kupanda ndege basi utakuwa umepoteza 20%, ili mimi nijue nikinunua share nikitoa milioni 1, kwa hiyo najua kabisa guarantee na 800,000 zangu. Nikitaka kudisturb huu mkataba nitapoteza 20%. Ili sasa na wananchi wa vijijini tukawaeleze sasa kununua share. Maana tukiwaambia kununua share wanatuuliza, mbona huu ni wizi wa mchana? Yaani mimi nimenunua share Breweries. Mimi nataka kuuza share, naambiwa leo hakuna mnunuzi. Kwa nini wewe huniruhusu nikaenda pale kwenye depo ya Breweries? Nika discount, nikachukua crate za bia, nikauza. Si manake sasa tusipoibishia elimu si tutakuwa wafungwa. Yaani tutashinda tu kwamba tushinde kabisa tu. Nyie huku mmesoma na sisi ambao tujasoma tunakataa, tunasema hapana, kama hivyo mimi nitanunua ng'ombe na mbuzi niweke kwa fulani. Maana mimi nikiweka ng'ombe na mbuzi kwa mtu, wakati wote nikija naambiwa tu bwana, ng'ombe zilizogongwa jina la Jumanne Kishimba, mpe 10, bakiza 2, tutafanyia hesabu ya wachungaji.
Uko tayari? Utajitambulisha jina lako, nafasi yako.
Inakuwa very simple na clear. Lakini kama na wewe kwenye soko la hisa utalifanyia mabadiliko, kila mtu atakubali. Lakini sasa wewe ukiniambia kwamba wewe bwana, wewe ni mwenye mali, huruhusiwi kupanda ndege against share. Yaani mimi nikupe share yangu ikate, unakataa.
Yuko sawa? Naam, karibu.
Lakini ndege imeenda tupu.
Asante mtangazaji.
Sasa jamani, elimu, kwani elimu ni uchawi kwamba hauruhusiwi kuhojiwa?
Mimi ninaitwa Rosa Rehema Salmon, ni mhadhiri msaidizi katika chuo cha.
Yaani elimu hairuhusiwi kabisa.